Aya, welcome, welcome again. Tunakotaka kuonyesha vitu ambao Kenya wako nayo hapa. Of it ni most available product to farmers. Hata mahindi sijaona hapa. Most hii watu wameandika hii kitu na uongo. Yaani the most available products to the farmers. Maize is not among the least available product to Kenyans ambao wanauza au wana export. Hapa tuko na coffee, tuko na beef, tuko na tea. Haya, tunaanza number one ni coffee ambayo 100 gram inauzwa 48,871 Kenya shillings. And number two, beef 100 kilograms inauzwa 46,522. Alafu tuko na tea 100 grams 29,384. Tuko na big meat 100 kilogram inauza 25,962. Tuko na 5 number 5 Sasol inauzwa 100 kilogram inauzwa ngapi? 20,296. Tuko number 6 hapa wheat ambao ni 100 gram, 100 kilogram inauza 5971. Tuko na seed cotton 100 kilogram inauzwa 5630. Tuko na milk inauzwa 100 liters 4720. Tuko na sugar cane 1 ton 4510. Tuko na maize ndio hiyo imewekwa hapa, maize 100 kilogram tuko na 300 3938. Hatujaona fish. Fish hapa hatujaona. Kwa nini hawajaweka fish? Na fish inashikwa na watu wa Mombasa na inashikwa na watu wa Nyanza. Sijaona fish hapa. Fish sijaona hapa kabisa kabisa kabisa, sijaona fish. Ni kitu gani tena ambao sijaona hapa ambao Kenya natumia sana? Wala sijaona mambo ya maragwe hapa, millet hapa, hizo pia Wakenya sinatumia sana, sijaona kama hizo is available for Kenya, sijaona hapa. Akina ma sweet potato sijaona hapa. Kwanza millet inafaa wekwa hapa kwa sababu millet sana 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 kwa pombe. Sio ndio natengenezanga pombe sana. Sijaona hapa. Kuna products zingine haijawekwa hapa. Kuna products zingine haijawekwa hapa. Hizo nasema vitu ambao Wakenya wanatumia sana